Ongea kama we mwenye leo hiyo lugha utaweza fikiria alikuwa anaongea kitu ya kusaidia Wakisii. Alikuwa anaongea vitina. So unaona ameongea vitina zake amenyamaza. Kitu ya kwanza nataka kuongea ile maneno ya president kuwa Nyanza. Kisii na Nyamira is part of this country. Na hakuna Mkenya yoyote mwenye ako na haki ya kuambia president mahali anakaa. And the office of the president is a moving office. Leo vile ako Mandera ataweza amua hii mwezi akae Mandera. Hakuna mtu mwingine atamuuliza swali ati ulikuja kufanya nini Nyanza na ni nini ulifanya. So hakuna Mkenya na hiyo authority ya kuuliza rais ati mbona umeenda Kisii. Kazi ya rais ndio hiyo. Na mahali popote atataka kulala huyo ni rais. Na rais amekuja huko na tumeona ile maendeleo yenye ameleta pale. Amekuwa Nyamira kuna maneno amefanya. Ameingia Kisii kuna maneno amefanya pale. Hapo utasikia watu wakisema wale watu walipatiwa pesa ndio wakaenda kwa hizo mikutano. Wanataka kutuambia zile mikutano zingine watu hawapatiwangi pesa. Hakuna mkutano ya kisiasa yenye watu hawapatiwi pesa. Kama wewe unaendanga kwa mkutano ya kisiasa bila kupatiwa pesa, that means kichwa yako sio mzuri. Mtu yeyote anaenda kwa mkutano ya siasa huwa analipwa. Na rais, tutakuwa hapa 2027, tutajua Nyamira atapata kura ngapi. Tutajua Kisii atapata kura ngapi. Wale watu wameenda huko, nimesikia mtu akisema hapa walipatiwa mfuko ya kuweka pesa. Afadhali huyo mwenye amewapatia hiyo mfuko ya kuweka pesa, huyo mwingine amewapatia nini? That will be the question on the ground. Wewe utasema huyu mama amepatiwa mfuko na huyo mama huyo mfuko, hiyo ndiyo itamfanya apigie huyo William kura. Wewe endelea kusema hiyo kitu ni kidogo kwako. Kwa ule mama ako nyumbani, hiyo mfuko ni kitu ya maana kwake, na hiyo mwafuli yenye amepatiwa na hiyo 1000 yenye amepatiwa, huyo mwingine alimuona kwa gari akipita, hajai kula hata wani bobu yake ati atampatia kura. Hakuna kura ya bure hapa Kenya. Kama kuna watu hapa wanafikiria kuna kura ya 2027 ya bure, my friend, mtaongoja. Tunatoka pale na tukiongea hapa, hatuongei kama Waluhya, hatuongei kama wa Burundi. We also come from that place and we know atapata kura pale. Mostly Nyamira atapata kura mingi and I have 10 reasons why I can say so. So mtu asikudanganye ati kuna kura Kisii zitapigiwa mtu fulani, kuna mtu anatembea na kura za Kisii. Niliona mzee fulani pale Kisii mwenye anataka kuwa president anakuja kwa media anaambia watu ati kazi ya Kenya Power and Pipeline ni kuimport mafuta. That is the person we expect to elect as the president. Mwenye hata elewi vitu kidogo kidogo kama hizo, akuwa president wapi? Kama uelewi even the importers ya mafuta hapa Kenya, unaongelea bei ya mafuta na unaambia Wakenya ati mbona Kenya Pipeline iko import mafuta? Hiyo ni kazi ya Kenya Pipeline. So vitu zingine, let us be real. 2027 iko na tutafika hapo. Ile kitu kingine nimesikia watu wakiongea mambo ya ndoa ya Kenya Kwanza na ODM. Kuna kiongozi hapa amekuja hapa akaleta propaganda. Akaambia watu hapa ati kulikuwa na ndoa na hiyo ndoa inaenda kuvunjika. Kulikuwanga na maongezi na hiyo maongezi imesimamishwa. Wameenda wametoa some clips yenye Wanga aliongea akiwa kwa matanga ya Were ya wakati Raila alikuwa hai akisema sitakubali watu wakuje kupiga kelele hapa juu ya mambo ya UDA. Hizo ndio vitu saizi zinatembea kwa mtandao, mnatuambia ati Wanga anaongea sahi. Kuna vitu zingine watu wametoa ati kwa Twitter zenye haziko verified kama ni za ukweli, unatuambia Winnie ameongea. Winnie ako na Twitter yake which is verified. Hizi vitu zingine mnaziandikia hapa mpate views na msome na mfurahie, hizo ni zenu. Hakuna mahali Kenya Kwanza na UDA, Kenya Kwanza na ODM wamekaa waongelee mambo ya makubaliano yao. Jana shida itaweza kuwa ni kutosikia habari. Hakuna kitu kama hiyo. Ile the caution ODM imepatiana, William akataze vijana wake. Kuna wengine wanaongea ile maneno yenye itaweza haribu uhusiano yao kati ya UDA na Kenya Kwanza. Na they were very specific about the SG of UDA. Ndiye amekuwa cautioned by the party leader wa ODM. Kuna mtu hapa saa hii baada hajaiamini ODM iko na party leader.
Nani?
Akuwe mzee, akuwe kijana, huyo ndiye the party leader of ODM. ODM iko na structures, all the structures of the party. Kuna kitu kingine mnaongelea hapa ati mtu aende kuomba Sifuna msamaha, msamaha ya kufanya nini? Unaomba wazimu msamaha ya kufanya nini? Let us be real.
Unaongelea mambo ya Sifuna mwenye alifukuzwa kwa chama, saa hii anapishana arudi ile chama yenye alisema yeye hawezi kuwa SG ya sijui mzee mwingine amezeeka. Sasa hizo ni vitu gani mnatuambia hapa ati aende kuombwa msamaha? Hakuna mtu hapa chini anaenda kuombwa msamaha na hakuna mahali anaenda. Hawa vijana watatu niliwaambia hapa, si tuko hapa? Hakuna mahali wanaenda. Niliwaambia hii moto itaisha. Saa hii kuna mtu anaongelea Sifuna. Kuna mtu anaongelea Sifuna. Ati sisi umeongea kwa sababu umeleta hiyo topic hapa. But the point is, let us be real. Ile moto iliwakishwa ya Sifuna saa hii, Sifuna is not a party. Sifuna is an individual. So you cannot be coming here saying somebody as if he's a party. Ati sisi ndio Sifuna. That's not a party. Who is the head of that party? Secretary wa hiyo party ni nani? Alafu unakuja hapo unatuambia ODM unajua sio party. Party iko na all the structures. Iko na more than 300,000, 3000 delegates. Unaita hiyo sio party? Kichwa yako inafanya kazi na wapi? Kitu kingine hapa ya watu watatu ndio unaita party. My friend, hii Kenya tuko. Sifuna mambo zake zimeisha. Huyu rafiki yangu hapa chini mambo zake zimeisha. Ule mzee mwingine ule Orengo baba yetu ule arudi, hata hii tamu kumaliza ni shida.
Na Sifuna mambo imeisha aje? Arudi senator. Hapo ndio sielewi. Ngoja afafanue hapo kwanza.
Sifuna kurudi senator ni 50-50. The possibility kukaa ODM, Sifuna kurudi senator ilikuwa automatic, hata asipo campaign atarudi.
Kati ya Sifuna kati ya sasa nani anaweza muangusha for example?
Ataangushwa. Wait and see.
Jalango. Jalango.
To me, Jalango is not the best candidate wa kuangusha nani. To me.
Mbona?
Hiyo ni maoni yangu. Ni gani? Tusiongelee vitu zingine hata hazifai kuongelewa mbele ya watu. Ati party. Kuna kitu inaitwa party hapo. Zile party kubwa tunajua hapa Kenya ni UDA, ODM na ya mzee Kalonzo hapa. Hizo ndio party tunajua hapa Kenya. Hata utaweza ambiwa SG anaitwa kitu kingine ati inaitwa party. Party ni nini? Acha nimalize. Excellency, Mheshimiwa wewe Kalonzo. Acha niongee mambo ya mafuta.
Alfayo, umesema ati ndoa ya UDA na ODM kama hazigongani. Alafu ukakuja ukasema wana claim SG wa UDA. Inamaanisha nini? Kuna mgongano? Hapo ndio hujafafanua.
No. Hakuna mgongano. The party leader ODM amecomplain about the SG of UDA. Sasa kuna shida gani hapo? Si amesema huyu kijana akatazwe kwa sababu yeye amesema hana shida na William. Ule mtu ameona kuna shida nayo ni yule SG.
SG alikuwa na makosa gani?
SG anasema ule gavana wa Mombasa hatarudi na hamtaki. So na ukweli ni ule 2027 tuko hapa. Gavana wa Mombasa atarudi, pende usipende. Gavana wa Homa Bay atarudi. The exception Nyanza mzima ule gavana arudi ni Orengo peke yake. Rafiki yangu hapa hata ajui Orengo kama ni gavana. Ule gavana arudi Nyanza yote, ukianzia Migori uende Kisumu, Kisumu anaenda nyumbani. Wale gavana wote watachaguliwa pale, wenye wanaenda nyumbani, wenye watareplace wenye wako ni wa ODM. Upende usipende.
Na nani mheshimiwa, unajua unaendanga haraka mpaka hao wabunge wanashindwa kuelewa. Kama Ruto hatakubali maneno ya zoning, unajua Wanga amebaki tu waseme yeye ndio governor Homa Bay. Hiyo ndio amebaki, anataka zoning.
Thank you.
Kama Ruto atasimamisha mtu wa UDA, Wanga atashinda mtu wa UDA?
Hakuna vile zoning haitakuwa 2027, because if there will be no zoning, there will be no marriage between UDA and ODM. Haitakuwa, hawatakubali kwa sababu the more wakikataa ama wale wengine wakikataa mambo ya zoning, inamaanisha ODM itaisha.
Ama ndio maana
Na hawatakubali. That's one condition. Ndio sababu wamepatiana a caution mapema, wakasema huyu kijana akataswe mambo zake.
na mbona Wanga kama ako na umaarufu, saa kubali tu asiende zoning, alafu aende kwa Wanga.
Wanga speaks on behalf of the party. Does not speak as a governor.
Yeye ndio party.
Acha niongee mambo ya nini? Yes? Secretary General is too personal because yeye ameendea governor wa pale kusema huyu ndiye mimi sitaki. No, as much as he's speaking on behalf of the party, what I know, the governor of Mombasa ni mwenye atakuwa, ni mwenye ako. Nimemaliza.
Wacha niongee mambo ya mafuta. Sasa wacha, oh, ulikuwa? Wacha niongee mambo ya Mombasa. Yaani mambo ya mafuta.
Na Alfayo, usiende mbio. Mimi naona ni maoni yangu.
Ni kweli
Raila alisema wataenda na Ruto mpaka 2027.
mwezi wa tatu.
Ati?
2027 mwezi wa tatu ndio ataamua.
Mkono. Alisema hivyo. Mimi kwa maoni yangu nafikiria maybe ni spirit inabomoa hii ndoa ama inaweza kuwa.
I think ile promise Raila alikuwa amepatiana, alikuwa amesema after 2027 March ndiye ataamua whether he's going to support William or not.
Ulisikia mkutano yenye alikuwa naye Mombasa ya mwisho ndio
No, sio Mombasa, ilikuwa Machakos.
alisema aje?
Chenye alijibu Machakos ni chenye wanachama waliulizia hapo, because by then the former prime minister, he was reading a speech. Haikuwa imeandikwa mahali, ni mtu aliulizia ndiye akauliza nani amesema hatutasimama 2027.
Maybe inaweza kuwa hiyo ndio spirit.
Hakuna spirit kwa siasa. Siasa ni siasa, my friend. Siasa sio mambo ya kanisa hapa. Acha niongee mambo ya mafuta. Acha niongee mambo ya nini. Unataka kuuliza swali? Uliza tu.
Na wakati ya Raila alisema aje? Alisema hata yeye ODM itasimamisha candidate.
Thank you. Thank you. Alisema, lakini uliona Raila akichukua wabunge wake BG. Ndio nakuuliza, uliona Raila mwenyewe akiwa State House na wabunge wake na wabunge wa Kenya Kwanza wakiwa na pichi mara mbili before akufe? Hiyo inakwambia nini? Raila aliuza chama yake kwa Ruto zamani. Mambo ya mafuta is a very complex issue currently in this country. Na hatuwezi sema mambo ya mafuta hakuna wakora na hakuna cartels wanaingilia mambo ya mafuta. So ulisikia hata mmoja mwenye alishikwa alikuwa na 500 million kwa nyumba. Utaweza toa wapi pesa 500 million? Unajua 500 million is a half billion. Itaweza jenga karibu kilomita 15 ya barabara, lakini mtu ako nazo kwa nyumba. So mambo ya mafuta kutaweza kuwa kuna cartels. Lakini mambo ya mafuta, mtu yoyote anakuja hapa na kuambia mambo ya mafuta, ati mafuta ya Uganda ni kidogo kuliko mafuta ya Kenya, inamaanisha kuna kitu hajui. Hakuna siku Kenya imeuza mafuta chini kuliko Uganda. Because the economy of Uganda is not the economy of this country. In Africa,
Unaonanga news ama si tuko Kenya ingine?
Wacha mimi niongee. Utakuja na hiyo masomo yako hapa. Utakuja na hiyo masomo yako hapa tuone mahali imefika.
Hapo ndio pale tuna.
Sitaki kuongea vibaya. In Eastern Africa, Kenya is the strongest economy. That's why the Kenyan shilling is the strongest in Eastern Africa. Ukweli ama uongo? Can I finish then you ask a question, please?
Ngoja aendelee kwanza maneno ya mafuta.
In Eastern Africa, country zote, wacha niendelee.
Point ya mafuta bado.
Bado mimi sijaongea. Wacha niongee. In Eastern Africa hakuna nchi iko na the strongest shilling kama Kenya. That's why unaona mtu anatoka Tanzania anakuja kufanya made Nairobi. Umeisikia Mkenya anaenda kufanya umedi Tanzania? Umeiona mtu ametoka nini amekuja kwenda kuuza kahawa Tanzania ama Uganda ama Rwanda? There is a reason why Mkenya anatokanga hapa anaenda Saudi Arabia kufanya kazi pale, sio Tanzania. Na hakuna siku hata ukienda streets of Uganda today hakuna Mkenya utapata nioka. Wale Wakenya utapata huko ni wenye wanaown biashara kubwa kubwa. Because huwezi toka hapa uende kulipwa shilingi moja Tanzania, na Kenya ukifanya mjengo unalipwa 300. Unajua Tanzania ukifanya mjengo unalipwa pesa ngapi? So hakuna siku mafuta ya Kenya imeikuwa chini kuliko mafuta ya Uganda. The whole of Eastern Africa countries hakuna. Tuambiane ukweli. Mafuta ya Kenya hata before ilikuwa mbele na ya Uganda na Tanzania na hizo nini zingine. Na hakuna mahali mafuta sahi haijaongezeka. Tanzania imeongeza 16% by 17% na Ethiopia. Nchi ya Tanzania hapa wameongeza by 30%. In Africa, nchi yenye inauza mafuta pesa yenye iko chini sana ni Libya, kwa sababu wao wenyewe wako na visima za mafuta. Waliongeza by 1 bob. Ilikuwa 2 bob, wameongeza by 1 bob. What percentage is that? Libya. Malawi sahi mafuta ni 456. Is the second in the world ya kuongeza mafuta. Wenye walianza vita wameongeza by 30% ni US.
Mambo ya mafuta sio mambo ati ni serikali imeongeza. Serikali inaongezanga mambo ya mafuta by kuongeza what we call levies na VAT. Hapo Ruto ndiye anamaliziana hapo. Mambo ya EPRA hiyo ni kazi yao. Saa hii hiyo VAT ingepunguzwa, hiyo mafuta ingekuwa inauzwa hivyo. So mambo ya policy hapo ndio serikali inaingianga. Mtu asikwambia ati serikali imeongeza mafuta wakati nini zinafanywa. Serikali inaongezanga mafuta kwa kuongeza taxes. Kenya mafuta iko na taxes 10. Hizo ndio vitu tunafaa tuongelee. Na hizo taxes si ati zimekuja wakati wa William. VAT tulikuwa hapa corona ilipunguzwa from 16 to 8% wakati wa Uhuru. Uhuru si aliongeza VAT, mbona aliongeza? Au kwa Kenya hata kama ulikuwa tu mtoto bado. Sikiza, hizi vitu huwezi jua.
Wacha ongea malize kwanza tumjibu.
Thank you. Uhuru akiwa president wakati wa corona alipunguza VAT from 16 to 8. Yeye ndiye alikuwa ameongeza through Duale. Duale akiwa majority.
Haijawahi fika 16 bwana. Haijawahi fika 16 bwana. Wacha
Wacha nimalize.
na uangalie kwa simu.
Speaker, ni vizuri mtu akipiga kelele, apige kelele kitu anajua. Ya pili, ile mafuta, ile kitu Ruto ameongeza ni hii nini ya kutoka 18 mpaka 25 yenye ameongeza 7 bob. Inaitwa Road Development Levy. Imeongezwa during this 2024-2025 financial year. So tulikuwa hapa. Sipiga kelele na kitu hujui.
Alfayo. Ruto alikuwa anajua, alikuwa anauliza kwa campaign, mafuta ya Uganda haiwezi pita Kenya alafu ikuwe bei chini na Kenya ikuwe juu.
Thank you.
Sasa zile hakuwa rais.
Wacha na mimi nimuulize moja.
Saa hii sijui hiyo mafuta inapita wapi, ni yeye ndio rais.
Mheshimiwa Spika, wacha na mimi nimuulize.
Thank you.
Ngoja ajibu hiyo ndio ujiaulize hiyo.
Wacha ulize ndio nijibu pamoja, ndio niendelee.
Mheshimiwa Spika, Alfayo asije kudanganya hawa wabunge hapa.
Wewe uliza swali. Mambo ya kudanganya mimi ndio najua kama nadanganya.
Wakati gazeti ya Tanzania ikiuzwa sijui ni 200 na Kenya tunauza 50 ama 60. Si wana calculate na pesa ya Kenya, tunahesabu na pesa ya Kenya. Sasa we mafuta tunahesabu na pesa ya Kenya, tunahesabu na pesa ya Uganda.
Thank you. Thank you.
Naanza kudanganya hapa ati ile iko juu na hii iko hivi.
Enda ukae, enda ukae.
And another thing I want to say here. Nilisoma kitabu The Concubine. Hapo katikati walisema there is a learned fool. Mimi sijajua sisema ni nani.
We enda ukae.
Lakini nimesema kuna nini. Kwa hiyo tusidanganywe hapa.
Speaker, unaona hiyo msemo amemalizia. Hiyo msemo inafaa kuapply kwake. Kwa sababu hajui shilingi 200 ya Tanzania ni pesa ngapi ya hapa Kenya. So that's common sense. Pale ni shilingi 200 lakini ni shilingi ngapi hapa Kenya? Si ni shilingi 20. Sasa wewe unaanza kutuambia hapa nini? So vitu zingine tuelewe. Nakubaliana, rais ameitana mkutano pale Astora House akiwa deputy president. Ameikuwa Kisii, ambia watu mafuta ya Kenya, mafuta ya Uganda inapita Kenya, mbona ya Kenya ni pesa mingi kuliko ya Uganda? Ile ilikuwa siasa.
Sasa hii yenye anatuambia bado ni siasa, si ndio?
Wamecalculate, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika. Wamecalculate na pesa ya Uganda
Speaker,
ndio wanaweka na ya Kenya.
Kampeni zimeanza, hii ni siasa.
Thank you.
Haya, endelea na siasa basi.
Speaker, wacha nimalize.
Haya, acha amalize.
Akiongea na akijibu mambo ya mafuta aliongea kisiasa kwa sababu serikali itaweza ongezea mafuta kwa kuongeza VAT ama levies.
Yeye ndiye alikuwa full.
There's nothing you can do about it. Mafuta sio serikali ya Kenya inaleta mafuta, na hapa Kenya hatuna mafuta. Mafuta utauziwa na wenye wanauza hiyo mafuta, sio wewe. Wacha nimalize.
Wacha huyo.
Wacha nimalize.
Wacha kuna kitu nataka aongee.
Tengeneze kidogo. Kuna mahali unapotea.
Kulingana na serikali ya
Chukua mic.
kwa majina naitwa Vincent, Kisii County, Kitutu Chache North, kwa Secretary General wa UDA.
Make your point, make your point. We need to hear you.
Unajua
Tumia mic tafadhali.
mbunge wangu hapa ananidanganya na huwa tunafuatilia kila kitu. Uhuru akiingia aliongeza levy kutoka 8% mpaka kutoka 4 mpaka 8.
What levy?
Ngoja, VAT kutoka 4 mpaka 8.
Hiyo tutakusaidia kama.
Venye Ruto ameingia ikatoka 8 mpaka 16. Gen Z wakienda kuandamana Ilikuwa inaongeza kutoka 16 to 22. Tunafuata kila kitu.
Sijifanya huko Kenya.
Saa hii juzi, last year, Wakenya wengi walienda kununua mafuta Tanzania, wakati Tanzania ilikuwa inauza 180, Kenya ikiwa juu. Saa hii Ethiopia mafuta petroli ni 186, diesel ni 176. Uganda ni 191 petrol, diesel ni 186 na mafuta inapita kwa Kenya pipeline. Kwani Uganda is a landlocked country, inapita wapi iende ikuwe rahisi? Na tukisema ni pesa ya Kenya, currency ya Kenya iko juu, si basi Kenya ikuwe chini, Uganda ikuwe juu, sababu currency yao iko chini.
Pea shilingi ya Kenya shilingi ya Uganda inakuanga shilingi ya Kenya.
Wacha kutupima bwana.
Wacha nimalize kiongozi. Unajua hapa kila mtu ako na maoni yake kulingana na kuelewa kwake. Kiongozi ye, wacha mimi nimalize. Kiongozi amekuja akasema VAT ya Kenya iliongezwa from 4 to 8. Si huyu amesema hivyo? Na amesema William ameitoa 8 to 16. Mr. Speaker, wacha nikwambie. Duale akiwa the majority leader of this country, waliongeza VAT from.